Kumkaribisha bosi wetu kabisa ambaye yeye ni mkuu wa maudhui, Programs Manager Mr.
Wa maudhui. Yes.
Shikunzi Haonga. Karibu sana.
Lazima kidogo atuletee madoido madoido.
Boss, umeupiga mwingi.
Mko vizuri?
Tuko
Umependeza.
Uko vizuri?
vizuri, umependeza sana.
Mambo. Asante, nashukuru.
Tuambie, tumekuja kuzinduliwa hapa kampeni ya Taji la Mwanamke kwa mwaka huu 2024. Labda tuongelee kwa upande wa ST Bongo, wewe kama ndo bosi sasa, tutegemee nini upande huu?
Yes.
Kwanza ifahamike kwamba ST Bongo ni moja ya TV ambayo imeendelea kufanya vizuri sana katika kipindi cha miaka miwili mfululizo. Kati ya TV ambazo zimeendelea kufanya vizuri ni pamoja na ST Bongo kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini kadhalika kutokana na vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Lakini hilo sio kubwa zaidi. Sasa kubwa zaidi, sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho tunaingia kwenye mwezi wa wanawake, mwezi wa wanawake ambao normally sisi kama kituo tumejinasibu kwamba na sisi tunatambua mchango wa wanawake duniani kama sio Tanzania. Na kwa sababu tunatambua mchango wa wanawake, tafsiri yake ni kwamba tayari na sisi tumeweka campaign kama ambavyo Watanzania wanaona sasa hivi. Hapa mbele nyuma yetu tuna bango kubwa linaloonyesha ST Bongo pamoja na TV3 kama TV dada, unanielewa. So na this time around tumekuja na hiyo taji ya mwanamke. Slogan yetu sema taji ya mwanamke wapiga mwingi, si ndio? Aha. Na kwa tafsiri hiyo hiyo manake sisi pia tumesema tutaondoka, tutatembea na hii campaign kuonyesha na kurecognize kazi iliyofanywa na mwanamke. Kwanza lazima Watanzania wafahamu hii nchi inaongozwa na mwanamke na ameupiga mwingi. Wote tunafahamu kwamba mama ameupiga mwingi.
Kabisa. Yaani hakuna pingamizi.
Ehe. Hakuna pingamizi.
Taji la mwanamke 2024 kaupiga mwingi. Heshima iende kwake na taji anastahili. Wewe ni mpambanaji. Taji la mwanamke 2024 kupitia ST Bongo kwenye kisimbuzi cha Star Times.